Amen.
Tutasoma Mwanzo 15, Mwanzo 15 ule mstari wa pili na mstari wa 8 hadi wa 9, lakini pia tutasoma Wakorintho wa pili 9 mstari wa 6 ambao ni Paulo anajaribu kueleza kwa habari ya thamani ya sadaka unayoitoa ndiyo thamani ya matokeo inavyokuwa. Na utasoma Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29 kwamba ikiwa sisi tumemwamini Kristo basi tu warithi wa zile ahadi za Ibrahimu. Kwa nini maisha yako yawe tofauti wakati Mungu ametuahidi kwamba tutakuwa watu wa kubarikiwa? Faida namba 5, naenda kumaliza. Faida ya 5, unapoinua dhabihu inadumu vizazi hata vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko katika kile kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 24 yanatueleza kwamba Mungu alimtokea Isaka, na alipomtokea Isaka akasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu gani kilichofanya kwamba Mungu aweze kusema hivi? Ni kwa sababu ya zile dhabihu ambazo Ibrahimu alizinua. Kwa maana unapoinua dhabihu, ile madhabahu yako itasema juu ya maisha yako, juu ya uchumi wako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya watoto wa watoto wako. Tumeona vizuri? Maana yake inaendelea kusema vizazi na vizazi hata vizazi. Tumeona vizuri?
Amen.
Vivyo hivyo hata mambo ya shetani yanakuwa hivyo hivyo. Tumeona vizuri? Ndio maana utakuta kuna hali tunaziishi lakini sio mpango wa Mungu. Kuna mazingira tunayaishi sio mpango wa Mungu. Watu wanalia, wanaomba, lakini hakuna mabadiliko. Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pia utasoma katika Samueli wa pili 21 mstari wa kwanza. Utaona namna ambavyo dhambi iliyotendwa na Sauli ikawa inaendelea kumfuatilia Daudi hadi Mungu alipomsaidia kumwelewesha kwamba hiki bwana kilifanyika na watu fulani. Kumbe ni mtagua, lazima ashughulike nacho. Ndio maana ni muhimu kuinua madhabahu ili tuharibu zile zinazotufuatilia na tuweze kuinua zingine ambazo zitaendelea kunena vizazi na vizazi. Tumeelewana vizuri?
Amina.
Hata wokovu tulio nao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua ile kile kitabu cha Wakorintho wa pili 5:21. Huu wokovu tulio nao, Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia madhabahu hapa wapendwa, hatusemi tunaenda kujenga miti ama tunaenda kwenye mapori ama tunaenda kwenye misitu. Hapana, tunaona vizuri. Hata wokovu huu tulio nao siku ya leo ni kwa sababu Mungu alitoa dhabihu ama alitengeneza madhabahu ambaye leo ndiyo tunayoifuata. Ndiyo madhabahu hii ambayo alitoa sadaka ya mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Ukisoma maandiko katika kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21, anasema yeye asiyejua dhambi. Tumeona na vizuri. Maana yake Mungu alimtoa mwanawe yeye asiyejua dhambi, asiyejua kosa, akatengeneza madhabahu. Madhabahu ambayo sisi tunakuja kutoa dhabihu zetu. Tumeona vizuri? Umeelewa vizuri?
Amina.
Maana huo ndio msingi wa madhabahu yetu. Mahali hapa ambapo Mungu amefanya, amepachagua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo madhabahu ambayo tunaitegemea. Ndiyo maana tunapokuja kutoa dhabihu zetu, tunakuja kutoa katika madhabahu ya Yesu. Tumeona vizuri kwamba Bwana wewe ndio mwanzilishi wa hili jambo, wewe ndiwe mkamilishaji, ukanifanikishe Bwana kwa dhabihu hii ninayoitoa. Bwana ukashughulike na maisha yangu, ukashughulike na uzao wangu, ukashughulike na watoto wangu, ukashughulike na uchumi wangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Faida nyingine ambapo kwa hapa nimeweka ni ya mwisho. Madhabahu ni sehemu pekee ya kumlingana Bwana katika mambo yote unayoyapitia. Ni sehemu pekee ya kumlingana Bwana. Kwa maana unapotoa dhabihu, unapoinua madhabahu yako, ni sehemu pekee ambayo inalo hakikisho la majibu ya maisha yako, inalo hakikisho la kwamba mabadiliko yanakwenda kutokea. Maandiko katika kile kitabu cha Nyakati wa Pili sura 21 mstari wa 6 yanamweleza mtumishi wa Mungu Daudi namna alivyokwenda kuinua madhabahu na kumlingana Mungu katika Madhabahu hiyo na namna Mungu alivyoenda kujidhihirisha katika madhabahu hiyo. Hebu tusome hilo andiko. Nyakati wa Pili 21:26, nisomee tafadhali.
Nyakati wa Pili
21:26.
21 na mstari ule wa 26.
Amina.
Naishia 20.
Nyakati wa Pili 21:26.
Naishia 20.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitakuwa nimefanya makosa, lakini kwa kifupi ni kwamba Daudi aliweza kuinua madhabahu, na alipoinua ile madhabahu akatoa dhabihu mbalimbali. Maandiko yanasema alipotoa zile dhabihu, uwepo wa Bwana, nguvu ya Mungu ikaweza kutembea na Mungu akaweza kunena naye kwa habari ya mambo mbalimbali. Alizungumza naye juu ya hatima yake na juu ya uzao wake. Ndio maana nimesema madhabahu ni sehemu pekee ya kumlingana Mungu. Hakuna